Tanzania ambaye ni mbunge, Tanzania ambaye amechaguliwa na Watanzania wenzake kuongoza kwa kutumia sheria halali na utaratibu halali wa nchi yetu, nilifungwa. Nilifungwa kwa sababu ya kuchaguliwa. Nimechaguliwa na wenzangu, lakini watawala wamekataa kwamba nimechaguliwa. Wamekataa kwa sababu ukiwa mbunge unakuwa mjumbe wa halmashauri. Unapozuiliwa manake wanakataa wewe si mbunge, wewe kuchaguliwa. Ndio tafsiri ambayo naiona. Na kwa maana hiyo nimefungwa kwa sababu hiyo. Mimi nilikataa uonevu ambao nimefanyiwa. Nimekataa uonevu, nikafungwa gerezani. Maumivu ambayo nimepitia gerezani yasituumize wengine, na tusione kwamba hili ni jambo kuvumilia. Hata ninyi pia mnaweza mkavumilia na pamoja tukashinda. Mimi naamini hivyo. Nilipokuwa gerezani niliwaambia ndugu yangu Mabina, nikamwambia waambie wabunge wenzangu wasitembee wakadhani wakajifeel kwamba wao ni wabunge. Yaani wasivae husika na kujihisi kwamba ni watu wa daraja fulani kwenye hii nchi. We are nothing. Kama naweza kutendewa niliyotendewa, pamoja na kwamba ni mbunge nikafanyiwa niliyofanyiwa, wao ni kina nani? Na tukiruhusu hii struggle, tukiruhusu sisi wenye dhamana tukakaa nyuma kwa sababu ya kuogopa yaliyotokea, tukaanza kuingia hofu, hakuna atakayeenda mbele mwingine. Kwa hiyo tukiogopa kupambana tena kwa sababu eti tutafanyiwa kama Lijualikali, maana yake ni kwamba tunaruhusu niliyofanyiwa yaendelee, na ndio utakuwa utaratibu wa taifa letu. Hatupaswi kuogopa. Kibaya zaidi katika taifa letu, mambo yanapokuwa mabaya yanatokea, wenye hekima wanakaa kimya. Watu ambao nilitegemea waseme kwa yale ambayo nimefanyiwa wamekaa kimya, waliingia mitini. Ukiondoa viongozi wangu wa chama, kuna watu wengi wenye hekima, lakini wamekaa kimya kana kwamba hawaoni yaliyotokea. Mbunge navutwa vutwa, napigwa miteke, napigwa mitama, wenye hekima wanakaa kimya.